Tumejenga Paya, si tumejenga fish market, si hapa tunajenga airport, si barabara inaendelea. Mimi nimefika, nilikuwa hapa jana, nikaenda ile barabara ya Diedo pale, si ndio? Hiyo barabara ya kwenda Namba mpaka Karabuok, si namna hiyo? Mimi nilikuwa hapa nikaanzisha ile barabara ya Gor Mahia Ring Road. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nataka niwatangazie mwezi wa 10 tena tutakuja kuanzisha ile barabara ilizungumziwa miaka karibu 20, ile barabara ya Lake Victoria Ring Road. Mnajua ni kilomita ngapi? Kilomita 500 kutoka kule Busia kuja Siaya, kuja Kisumu, kuja hapa Homa Bay, kwenda mpaka ifike Migori. Hiyo barabara tumetafuta pesa ya World Bank na huyu Nyang, huyu John Mbadi, tumesema vile tunajenga barabara kwingine pia tujenge hapa barabara Nyanza. Nyinyi mnanielewa? Na Thursday ile reli ilikuwa imekwama kule Naivasha, si mnajua hivyo? Hiyo reli sasa tumetoa Naivasha, inakuja Narok, inakuja Bomet, inakuja Nyamira, inaingia Kisumu, inaenda Malaba, inaenda Kampala, inaenda Kasese. Nyinyi mnanielewa? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaeleze vile vile, mbali na barabara ambazo tunajenga hapa, pia tumekubaliana barabara za kule Mfangano, barabara tumeweka Mbita imekamilika, barabara ya Sindo Mbita inaendelea, na barabara zingine 8 mpya, kilomita 270 mpya ya lami tunajenga hapa Homa Bay. Nasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Na nimeambia ndugu yangu James Opiyo Wandayi, hapa tuweke pesa ya serikali 2.2 billion shillings, tuwawekee hawa watu wa hapa Homa Bay stima. Nyumba zingine 22,000 mwaka huu wa 2026 tunawawekea stima watu wa Homa Bay. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mwaka huu si mumesikia feri iko kule Mombasa? Sasa tunatengeneza feri ya hapa Lake Victoria, feri itakayounganisha Homa Bay, iunganishe Kisumu, iunganishe Usenge, iunganishe mpaka ifike kule Muhuru Bay. Na mimi kesho naenda kuanzisha paya ya Usenge kule Siaya, na nilienda kuanzisha paya ya kule Migori kule Muhuru Bay. Ndio tuunganishe hii Lake Victoria iwe ni ya tourism circuit ambayo itatusaidia kuinua biashara ya sehemu hii. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Nasikizeni, nataka mnisikize kwa makini. Hii Lake Victoria has been abandoned for a long time. Si namna hiyo? Hakuna infrastructure imeweka hii Lake Victoria. Ndio sababu tumesema this year tunaweka bilioni 9.5 pesa ya kuunlock the potential of Lake Victoria blue economy resources. Sawa sawa bana. Hapa kwenu Homa Bay, mimi nataka niwaambie tunajenga fish landing sites 10 kutoka kule Busia kupitia Siaya, Kisumu, hapa hapa Homa Bay tunajenga fish landing sites 3. Tunajenga moja Wichlum, tunajenga ingine Nyandiwa, tunajenga ingine Wakula. Tumeweka 450 million ndio watu wa hapa Homa Bay waende baharini walete samaki, na hiyo samaki tuwe na cold room, tuwe na processing, tuwe na chakula na tuwe na pesa kwa mfuko yetu. Munasema tuendelee ama tuendelee? Munasema tuendelee ama tuendelee? Tubadilishe uchumi ya hapa Siaya, tubadilishe uchumi ya hapa Homa Bay, tuendelee pamoja. Ndio mimi nataka niwaeleze, my friends, the people of Rodi Kopany, the people of Homa Bay, hii safari hatuachani. Ile siasa ya zamani, siasa iliyobagua wengine, Siasa ya ubaguzi na chuki na ukabila. Ndio tulikubaliana na baba, tukasema tutengeneze serikali ya broad base ya kuunganisha Wakenya wote, ndio tuondoe ukabila, tumalize chuki, tumalize ubaguzi, Kenya iungane iwe kitu kimoja, na sehemu zote za Kenya ziungane, maendeleo ipatikane kila sehemu ya Kenya. Watu wa hapa Rodi Kopany, munasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane, tushirikiane, tuache ukabila, tumalize chuki, tumalize ubaguzi, Kenya iwe moja. Mimi nawahakikishia my friends, hii Homa Bay mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, haitabaguliwa tena. There will be no marginalization. There will be no exclusion. We are one people with a common destiny, the people of the great Republic of Kenya, and I want to ask you to march with us together. Tunaelewana jameni? Tumesema chama ya ODM na chama ya UDA ifanye kazi kwa pamoja. Tuunde serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Nyinyi watu wa Rodi Kopany mnasemaje? Ati Rodi Kopany mnasemaje? Ati Rodi Kopany mnasemaje? Na Homa Bay mnasemaje? Uwacho nango? Uwacho nango? Uwacho nango? Aya, niko na gavana wetu Gladys Nyasuna Wanga, chairperson wa ODM.
Ane gi bat jomorwako president marwa Rodi kae. Wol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 o. Your Excellency, tunakushukuru sana kwa kusimama hapa Rodi Kopany. Uliniambia hapa ni kwako. Ulikuja hapa na Ojode. We unapenda watu wa Rodi Kopany sana, na ndio maana leo umesimama na umeniambia pamoja na Mheshimiwa Kaluma ya kwamba utarudi hapa kutembelea watu wa Rodi, uwaongeleshe, utembee pamoja na hao. Your Excellency, wacha nikushukuru kwa niaba ya watu wa Rodi. Hapa nyuma kuna soko ya ESP ambayo inaendelea kwa wamama wa Rodi wauzie hapo ndani. Asante sana. Your Excellency, hapa Homa Bay Town Constituency umetufanyia mambo mingi. Ile pia ya Homa Bay umejenga pale pale fish market, utatujengea pale municipal market mpya, stadium, airport. Na sasa kitu moja tu ndogo, najua ni kwangu hapa ni kazi yangu, lakini kwa sababu ya namna ni kidogo, nilikuwa naomba unisaidie. Hapa Rodi vile ni kubwa, hatuna hospitali hapa ya public ya watu kuenda. Your Excellency, niko na shamba lakini nimekuwa nikihangaika kutafuta kitu ya kujengea. Your Excellency, nakuomba kwa moyo mkunjufu utufanyie hiyo hospitali, utusaidie, mimi nifanye equipping, nilete staff, nilete madawa, Rodi wawe na hospitali hawa kwayo kozoka kwayo. Your Excellency, sisi kama chama cha ODM, ODM tuko tayari. ODM mara rio tuchua dani ongeringo ODM. Sisi kama chama tumeamua na tumesema hatutoki ndani ya broad based, na tumesema pia hatuwezi kaa bila nini, tunataka nini? Ndio maana tumepea party leader wetu nafasi, mzungumuze, tukue kwa serikali sahihi na tuongee, tuingie ndani ya ile serikali ambayo inafanya nini, inakuja. Jothurwa, President Ruto ni oherowa. Ma biro ne Homa Bay kae mar 15. Ma biro President Ruto Homa Bay kae mar 15. Wawacho ne nang'o? Wawacho ne nang'o? Wawacho ne nang'o? Wawacho.
Erokamano.
Rodi Rodi headquarter untie. Rodi ubiro. Rodi wuok te. Rais, vile nilikuwa nakuambia juzi, nataka nikukaribishe Rodi, sababu umefanya mengi Homa Bay. Watu huwa wanafikiri Homa Bay Town ndio headquarter ya Homa Bay Town constituency, lakini hapa Homa Bay Rodi si ndio headquarter ya Homa Bay Town? Si ndio headquarter ya Homa Bay Town? Ma e wuoyi mapako. Uneno jowini, uneno sibuorni, uneno ndiego nogoni, ng'ani be yawuoyi kanyapimgo. Omiyo wanyiso Ker Ruto nang'o? Omiyo wanyiso Ker Ruto nang'o? Kaka jakom chama mar ODM bende awacho ni gavana Wanga nyaka waduoki without opposition. Odiso waduok ang'o? Rais, bado utakuja hapa Rodi. Leo ni stopover, lakini asante kwa mambo yote unaendelea kutufanyia. Asante. Yeah.
Rodi Kopany oye! Asego oye! Asego untie? Asego umor? Oil? Kendo uchiek? Ochiek ng'a? Gi Ruto koso? Erokamano. Sasa Mheshimiwa Rais, hapa ndio Rodi Kopany. Na hapa ndio kipima joto ya siasa ya area hii yetu. Na vile leo wamejitokea namna hii, mimi naona 2027 serikali ni ya broad base namna hiyo, na president ni William Samoei, president ni William Samoei, na huko sijasikia president ni William Samoei. Mheshimiwa Rais, kuna jana niliangalia TV, nimesikia mtu mmoja tumevuta kazi anaitwa Kajietha. Kajietha si mnamjua? Mheshimiwa Rais, Kajietha anasema huyu jamaa tumemvuta kazi, anasema ati kura ya hapa Nyanza haiwezi kufanya mtu akuwe rais. Mumeona madharau kama hiyo? Hiyo ni madharau, sio madharau? Hiyo ni madharau, sio madharau? Ati kura yetu sisi kama watu ya Nyanza hati haiwezi jaza hata gorogoro. Mumesikia maneno? Lazima tuaibishe hiyo mtu. Wangapi wanasema tuaibishe hiyo mtu? Jambo la mwisho, Mheshimiwa Rais, kuna jamaa mmoja ni gavana huko Siaya anaitwa Orengo. Anasema ati tutoke kwa serikali tuende kwa opposition ndio turudi kwa serikali. Mnasema jaje? Shetani wafanye nini? Shetani? Shetani? Ya pili ati anasema ati anauliza kwa nini president anatembea kila pahali, kwa nini asikae kwa ofisi vile Kibaki alikuwa anakaa kwa ofisi? Mimi nimeambia yeye president lazima atembee kwa sababu Kibaki alipokaa kwa ofisi na hakutembea ilibidi awachane na wananchi, na mwaka ya 2007 ilibidi aibe uchaguzi, watu wakufe. Mnataka tufanye namna hiyo? Si lazima rais atembee, rais aende kila pahali. Mnataka rais ajenge barabara, ajenge stima, alete maji, alete hospitali, ajenge affordable housing. Wangapi wanasema rais aendelee? Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, sisi kama chama ya ODM, sisi kama nini, tunataka nini? Tunataka nini? Tunataka nini? Tunataka nini? Tunataka nini? Sasa power iko hapa kwa president. Tutaungana na rais ili tupate nini? Tupate nini? Asanteni sana.
Ni kweli. Lakini sasa wewe Nyasuna, sasa umenileta kunifanyia mtihani na hawa watu wa Rodi Kopany, na vile hawa watu ni watu wazuri, na vile hawa watu ni watu wangu. Kwa hivyo nimekubali.
Milioni 75 nitatoa ya kujenga hospitali hapa Rodi Kopany. Tunaelewana? Na mulisikia hii Rodi Kopany tunajenga soko hapa, si mna hiyo? Na hii Rodi Kopany nimesema pia nitajenga affordable housing hapa Rodi Kopany. Ala, ama mnatakaje? Kwani mnafikiri Singapore itafika hapa namna gani? Si lazima tujenge hii Rodi Kopany, tujenge affordable housing, tujenge soko, tujenge hospitali, Rodi Kopany inuke. Wangapi wanasema tuendelee na hiyo kazi jameni? Niko hapa na Raymond Omolo, PS wangu wa mambo ya
Jo Kenya ne duto, Mheshimiwa Rais, asante sana. Tumetembea kutoka Friday na kesho tutakuwa Siaya, alafu tuende Migori. Mimi kama mtu wako mwenye nakusaidia kwa mambo ya usalama, hii mradi unafanya Kenya nzima inarahisisha kazi yetu kama watu katika hiyo idara ya usalama. Na nataka niulize viongozi kwa unyenyekevu, tusifanye kazi ya polisi ikuwe ngumu. Tuko na viongozi wa serikali ya idara mbalimbali, nataka tuwapatie urahisi kwa kazi na tuache mambo ya uchochezi. Nimeona tumekuwa na shida, unapata mtu ako na shida yake anaita polisi ama anasema polisi ndio imemfanya akose kurudi nyumbani. Sio jambo la kawaida. Na katika uongozi yako ulisema tunataka tufuate sheria. So nataka niombe viongozi wote katika taifa la Kenya tusichochee raia kwa njia ya kujitakia mambo ya ubinafsi. Jambo la mwisho, tuko katika harakati ya kupeana vitambulisho, na kama kaunti zenye ziko boda, kaunti ya Homa Bay, kaunti ya Migori, kaunti ya Garissa, kaunti ya Wajir na hizo zingine zote, umetoa zile vikwazo zilikuwa kwa wananchi kupata vitambulisho kwa njia ya rahisi. Ningeomba vijana wa Homa Bay, watu wa Homa Bay na Wakenya wote watumie hii nafasi ili wapate vitambulisho, wachukue kura na wapate huduma ya serikali inavyopasavyo. Ya mwisho kabisa, en ni President Ruto osetiyo kodwa maber kaka oganda. Omiyo kochopo higa manyien, sama jo Kenya duoke, wambe kaka oganda nyaka watime nade? Nyaka watime nade? Ji adi moyie ni kochopo higa manyien to waduoko president? Ero uru kamano.
Jorodi untie, Joma Bay untie, Joma Bay mochiek kendo ohero Ruto ting'ane badgi ane badu ka. An mana gi weche ariyo. Ruto muneno ni ma nyakwar Sina Kuru Kukulubanga madogna makwerewa waduto. Ma onjelo janam kose ok onjelo jagot? To wan onjelo jonam kose ok wan? Onjelo njelore kose ok njelre? 2027 donge wanjelo joka? Adwa pimonu ni Ruto oselo ng'acha, oseloye kose pok oloye? Walocho kode kose ok waloch kode? Ng'acha winjo ka Junet owacho ni gachietho, owacho nang'o? Ruto en kich ma ka waluwo to wachope mo, wachope ang'o? To ka waluwo ng'acha macha lwang'ni wachomo chieth tir. Ji adi maluwo Ruto mondo ochope mo ane ane? Mad Nyasaye gwedhu, erokamano.